Mtu Poa Online TV. Ishi na mimi. Niko na goalkeeper wa klabu ya Mlandizi Queens. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Watanzania wanahitaji wa kufahamu kwa majina.
Kwa jina naitwa Noel Harfan Makruta almaarufu Makruta.
Umeanza katika soka la wanawake kwa kipindi gani sasa?
Muda sana.
Umekuwa ni goalkeeper bora wa kipindi kirefu na Watanzania wamekuwa wakikuzingatia. Unadhani ni kitu gani, changamoto ipi ambayo inakufanya pengine usionekane kama goalkeeper bora tofauti na vile ambavyo wanatajwa wengine?
Kwa unaweza ukaenda kwenye timu kama Simba labda Yanga, unaweza kukutana na makochas. Makocha anaweza kwa wewe wasikuamini wakamuamini mwingine, kwa sababu labda niseme tu kwamba umbo langu ndio sometimes inafanya inanishusha nikienda timu zingine, sababu kuna walimu wengine wanapenda mwenye umbo kidogo nimetanuka, mwingine mrefu hivyo, ndio maana nikiendaga timu zingine kama Simba nilivyoenda msimu ulioisha ule msimu ambao wa juzi kati, kwa sipati nafasi kwa sababu umbo langu ndio lilikuwa limefanya limeniluzi mimi, na pia nilivyoenda Ruvuma napo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi nipo Mlandizi Queens, viongozi wananiamini na anajua kipaji changu, uwezo wangu, napata nafasi kwa goalkeeper namba 1 na naweza naonyesha uwezo wangu kama wachezaji wapinzani wanavyoona na Tanzania pia wanavyoona.
Unadhani kwa hiki ambacho unakifanya uliwahi kuwaza hata siku moja kwamba utakuja kuingia katika nafasi ya kuwa goalkeeper bora?
Kwa sababu ndio ilikuwa malengo yangu na nataka nizidi kuwa hivyo. Mungu akizidi kujali akheri zake.
Unadhani bado una muda sahihi wa kwenda labda kwenda kucheza nje?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia zake nitaenda.
Tofauti ya leo Mlandizi, Ruvuma na ulikuwa katika klabu gani ukiachana na Ruvuma?
Nilikuwa Simba, nilikuwa Mash Alliance.
Asante sana, nikushukuru kwa time yako Noela.
Asante sana.
Hello mtazamaji wa Mtu Poa Online. Mimi asante sana kwa kuendelea kutazama Mtu Poa. Ishi na